Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida, Bongo One Media tunakujuza taarifa zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, hasa kipindi hiki cha usajili ambao unaendelea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mambo makubwa ambao nakuletea leo ni kuhusiana na usajili wa mchezaji ambaye unazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii, mchezaji ambaye ni winga wa kimataifa ambaye tayari amekamilisha usajili ndani ya timu ya Yanga. Kama Bongo One Media tunasema taarifa zote za usajili utaweza kuzipata kwa wakati. Kikubwa hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii ili uweze kupata taarifa zaidi kem kem kibao. Unachelewa nini? Fanya hivyo basi. Natambia unafuatilia taarifa hizi za usajili ukiwa unatokea wapi na unaipenda timu yako ya Young Africa ni kwa asilimia ngapi? Kama ni shabiki wa timu ya Simba basi unaweza kutujuza katika upande wa comment in the comment section. Taarifa iliyopostiwa na Abdul Sports Tanzania kuhusiana na masuala ya usajili ni mchezaji wa kimataifa CAMILO MBULE NGONGUE Bito kusajiliwa ndani ya Yanga. Anasema hivi, CAMILO MBULE NGONGUE Bito ni green and yellow, yani maana yake atakwenda kuvaa uzi wa njano na kijani kwa msimu wa kimashindano 2023 2024. Bito 32, welcome Tanzania, super and young talent Camilo Messi Bito. Huyu anaitwa Messi kwa kutumia guu lake la kushoto, mchezaji winga mwenye kasi na maarifa ya ajabu. Katika posti yake hiyo ya Abdul Sports juu ya usajili wa mchezaji huyu Young Talent Camilo Messi Bito, CAMILO MBULE NGONGUE Bito, basi komenti za wadau ziko kama ifuatavyo. Nikianza na comment ya kwanza, anaitwa Mpenja Rashidi, anasema hivi, kutoka wapi? Anaitwa Elian Stari, anasema hivi GSM wananibia watu huku wanatafuta wachezaji wako ili GSM wawasajili. Sijajua alimaanisha nini. Anaitwa Lenjul Majid 4 anasema hivi DE AGOSTO ni winga. Yes, anatokea klabu ya DE AGOSTO ya Angola. Anatokea klabu ya DE AGOSTO ya Angola na ni winga. Hussein Debario anasema hivi hii quality ikija Bongo ni balaa. Marijani Kisa Tueidi anasema hivi hatari sana. Jerusalem 2022 anasema hivi uongo mwingi ukweli kidogo. Anaitwa Joakim David 57 anasema hivi huu mwamba ni balaa sana. Yanga itaua watu, lakini shakujuza anatokea DE AGOSTO ya Angola. Anaitwa Logatus Duma anasema hivi muda wa wachambuzi kutambua hilo kuchambua huo. Anaitwa Kambangwa kwetu anasema hivi wachezaji wa Angola ligi yetu inawashinda, sijui ni sababu gani, na anatokea Angola. Anaitwa Nokia Tochi anasema hivi katokea timu gani huyu? Anatokea DE AGOSTO ya Angola, DE AGOSTO ya Angola na ni winga. Anaitwa Prince Safe anasema hivi nafasi gani huyu kaka? Basi nikujuze huyo ni winga. Ni usajili wa mchezaji huyu ambaye nimekujuza taarifa zake, winga moja maridadi kabisa anayefahamika kwa jina la CAMILO MBULE NGONGUE Bito, ni young talent player, unaweza kumuita Camilo Messi Bito. Ndio usajili mkubwa ambao unatajwa kukamilishwa ndani ya Yanga akiwa kama winga, baada ya Yanga kuachana na mawinga wawili na sasa wanaleta mawinga wengine wa moto kweli kweli. Habari hii unaizungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.